Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Anna Athanas Pau amesema serikali imejipanga kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha wanaondoa vitendo vya udhalilishaji na ukatili katika jamii. Akizungumza na waratibu wanaosimamia masuala ya ukatili na udhalilishaji, amesema tunatakiwa kushirikiana zaidi na waratibu hao kutenda kazi ili jamii ibaki salama bila vitendo vya udhalilishaji, huku akiwataka wananchi kutosita kutoa taarifa za vitendo hivyo vinavyojitokeza ili kuona wanavitokomeza.
Idara yetu kupitia idara ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto, tuna waratibu katika kila shehia. Shehia zetu 388, na kila shehia ina mratibu wa wanawake na watoto ambaye huyu anahusika na kumshughulikia mtoto yoyote ambaye amekutikana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji, lakini pia na mwanamke ambaye kapatikana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji. Lakini kazi nyingine ya waratibu hawa kuhakikisha wanawake hawa wanainuka kiuchumi na ili kuepukana sasa na kudhalilishwa, kwa sababu wanawake wengi wanadhalilishwa pale ambapo uchumi wao unapokuwa uko chini. Kwa hivyo waratibu hawa wanawaunganisha wanawake wa kwenye shehia na wilaya, lakini vile vile wanawaunganisha na wizara ili kuona mwanamke sasa anainuka na anajiweza kiuchumi. Kwa hivyo leo tulikuja hapa kwa ajili ya kupokea ripoti zao katika shehia zao zote. Kila mmoja akaleta ripoti yake na tumekaa pamoja na kuweza kutathmini sasa hapa tulipo na tunaenda wapi mbele, wapi tukaze, wapi turekebishe, ili sasa tuwe na jamii huku chini kwenye shehia zilizokuwa hazina ukatili wala udhalilishaji wa aina yoyote. Lakini pia ni waombe wanajamii, kwa sababu saa ingine mtu unakaa kwenye shehia humjui hata sheha yule, mtu hamjui sheha wake mwenyewe, basi hamjui, sikwambii mratibu wa shehia. Kwa hivyo ni vyema kina mama tuwajue waratibu wetu katika shehia zetu, lakini jamii yote, si kina mama tu, hata kina baba, tumjue mratibu wa wanawake na watoto kwenye shehia. Utamjuaje? Nenda kwa sheha wako, atakwambia mratibu wa wanawake na watoto ni yupi. Na sasa mambo yako yote hayo, malalamiko ya mikopo, malalamiko kuhusu malezi, malalamiko mbalimbali yanayohusu watoto na wanawake, utayapeleka huko na yeye atatuletea sisi, atapeleka wilayani, ili tuone sasa jamii ambayo ina ustawi mzuri, lakini jamii ambayo inapata maendeleo.
Naibu Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, Zawadi Amur Nassor, pamoja na Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bisiti Ali, wamewataka waratibu hao kutenda kazi kwa bidii na kutoa elimu kwa jamii bila kusita ili kuondosha vitendo vya ukatili. Aidha, viongozi hao wamesema kuwa ongezeko la vitendo vya udhalilishaji bado ni kikwazo inayohitajika kuchukuliwa hatua haraka.
Tukasema ni rushwa na muhali. Suala la muhali wa Zanzibar hii ni tabia yetu, lakini tuendelee kutoa elimu kwamba jamani, muhali kwa sasa hauna nafasi tena. Lakini na masuala ya rushwa yapo ambayo yakemewa kadiri siku zinavyokwenda. Ingawa rushwa yatolewa kwa siri kubwa, lakini siku nyingine yaweza ikaonekana. Kama ipo iliyogundulika, basi tuleteni tuanze mfano huo, tuone sasa walau utapata kesi moja tulio na ushahidi wa rushwa, lakini ushahidi kusema kitu na ushahidi. Alafu muwe wajanja mnapofanya kazi, ekeni mishahidi, picha, sauti. Hiyo sasa itatusaidia sie wakati tunaposimamia hizo hoja tuwe ziwe na mashiko.
Bado kesi zinaendelea kuripotiwa za ukatili, na kama tunavyojua kwa mwaka huu kutoka Januari hadi Oktoba tuna kesi 1022. Ni kesi nyingi sana, ikiwemo kesi za kulawiti, kutelekeza, kupiga na kesi nyingine nyingine. Sasa katika mazingira haya ni lazima tuangalie mwelekeo wetu wa baadaye, tunaendaje? Tuendelee tu kwa kila mwezi tunapokea kesi za ukatili au tutoe elimu sana kwa wanajamii ili kuweza kujilinda na masuala ya ukatili na kuwapa elimu watoto jinsi ya kuripoti masuala mazima ya ukatili. Lakini je, changamoto ni nini? Je, changamoto ni ushahidi? Kama ni changamoto ni ushahidi, basi tukae kwa pamoja tujadiliane ni kwa kiasi gani tunaweza tukaondosha zile changamoto za ushahidi, kwa sababu bado imeonekana masuala mazima ya rushwa, masuala mazima ya ushahidi yamekuwa ni kikwazo. Kwa hivyo tunapokuwa tunakutana kama hivi ni muda ambao wa kupeana mawazo nini tufanye, na tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kutokomeza masuala mazima ya ukatili hapa Zanzibar.
Nao waratibu wamesema kuwa ili kufanikisha malengo wanatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu na kuepuka uoga na vitendo vya rushwa ili kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa kwa watakaobainika wanatenda vitendo hivyo.
Habari ya udhalilishaji ni bado kabisa, tena bado serikali bado ikaze buti, serikali bado inatoa elimu kwa jamii, kwa sababu hili swala bado lipo. Leo ukiamka asubuhi utasikia mtoto kabakwa huyu, ukiamka asubuhi utasikia mama mzazi na mama mtu mzima kafanya hivi. Kwa maana hili swala bado lipo, naona serikali bado inataka ikaze buti, hukumu itolewe, hukumu ya ambayo unajua hii hukumu ikitolewa kwa watu wote wataogopa. Serikali kuhusu jambo hili la ubakaji, bali ya hasa ubakaji, basi nafikiri kama serikali itatoa hukumu ya kifungo cha maisha au hata kama kusema kama kuhasiwa, wakipatikana kuhasiwa wanaume 50 tu, sitegemee wanaobakia kama atalifanya hili swala.
Sio kweli. Mratibu ndiye anofunga kibwebwe mpaka akahakikisha hili jambo limekuwa, kwa sababu tunayajua majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu, ulisema nguvu tuongeze wapi ili tukomeshe vitendo vya ukatili na udhalilishaji? Nguvu pelekeni kwa waratibu, sisi tushajitolea. Hatumuogopi mtu, hatumuogopi mtu, tunasema wala hatutetereki. Kwa kazi ya kumlinda mwanamke na mtoto, sisi tunapambana nayo mwanzo mwisho. Wanawake tunaifanya ngumu kazi ya vitisho. Nikwambie, miaka iliyopita kuna mratibu mwenzetu kauliwa rohoni kwa kazi zetu hizi. Kisa nini? Kasimamia kesi. Tunafanyiwa mpaka uswahili. Wamo waratibu ambao wameumwa mpaka wamekufa kwa sababu hiyo hiyo ya kuzisimamia kesi za udhalilishaji. Lakini sisi waratibu tumo na tunasema tutapambana mpaka kieleweke.
Nikiripoti mimi Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.